Kama kuna jambo la hekima kufanyika sasa, sio kuingiza siasa katika tatizo hili, kwa sababu siasa ibaki kuwa siasa, na swala la kushughulikia vita hii kubwa linapaswa kuwa tofauti kabisa na siasa, ili kwamba Watanzania wote tuungane kwa madhehebu yetu, kwa tofauti zetu za kisiasa, kuja kushughulika na jambo hili. Na hata wakati mwingine tunawasikiliza baadhi ya viongozi wa kisiasa, kwa sababu tu ya kuwa tofauti na kiongozi mwingine wa chama cha siasa, anadhani angeweza kutamka tamko kinyume na lile ambalo limekwisha tamkwa na kiongozi mmoja. Pengine sio jambo sahihi kuonyesha umaarufu wa kisiasa kwa kupinga maelekezo msingi yanayoweza kutunusuru kutoka katika tatizo hili. Na kwa kuzingatia ukubwa wa tatizo lenyewe la Corona, Baraza letu kuu la utendaji la Sinodi Kuu ya Africa Inland Church Tanzania, yako mambo kadha wa kadha ambayo tumedhani ni muhimu sasa yafanyike kwa namna tofauti. Katika kipindi cha sikukuu zetu za Pasaka hatutakuwa na safari zozote za vikundi vyetu vya kwaya kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, lakini hili linawahusu pia wahubiri mbalimbali ambao wanapokea mialiko kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine.
Utaratibu huu ni wa muhimu sana kwamba kila eneo au kila kituo mahali palipo na mkusanyiko, kwamba watu wafuate utaratibu ambao serikali imeelekeza, kunawa mikono kabla ya kuingia na kukaa eneo ambapo mtu anakwenda kukaa. Kwa ni jambo la msingi tulizingatie Watanzania wote, maana ni kwa msaada wetu, si vinginevyo. Na tutahakikisha kuwa viongozi na wasimamizi wa kanisa wanaweka utaratibu mzuri ili watu wasikae kwa kubanana sana.